Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Na tayari niko na mwenzangu Clinton Epimac, tunazungumzia kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho kutwa, Young Africans wakiwa tayari wamesafiri kuelekea kule mkoa wa Dodoma. Clinton, Young Africans imerejea Dar es Salaam lakini haijapata muda mwingi sana kupumzika.
Kabisa.
Tayari wanaelekea katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Dodoma Jiji kwenye jiji la Dodoma, na tayari wameshasafiri.
Kabisa.
Kwanza kwa squad vile ambavyo umeiona kamili imesafiri, lakini pia tukiangalia performance yao kutoka mchezo uliopita, gepo ambayo wamepewa kutoka kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa mpaka katika kwenda kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup, unategemea hali ya wachezaji itakuwa vipi safari nzima mpaka kuelekea siku nzima ya mchezo?
Kabisa. Yes, kwa ukubwa wa klabu ya Young Africans, kwa namna ambavyo ratiba ipo, hakuna athari kubwa zaidi, kwa sababu ukitazama hata hii leo mastaa Young Africans wanasafiri kuelekea Dodoma kwa kutumia mwewe, wameweza kupanda ndege. Kwa unaona kwamba mazingira yalikuwa ni rafiki sana kwa Young Africans kuweza kusafiri kwenda kuweza kucheza na Dodoma, japo wameweza kurudi juzi kutoka Afrika Kusini, wameweza kushinda siku ya jana. Hii leo wako pia safarini kuelekea Dodoma jioni hii kuona namna gani ambavyo watakwenda kufika leo leo. Baada ya hapo kesho wanafanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Walima Zabibu Dodoma Jiji kutoka Dodoma. Kwa ukitazama Babu Ali, geographical areas imekuwa imewafavor Young Africans. Hakuna changamoto kubwa kusema kwamba safari itakuwa kubwa kwa kutumia mwewe. Hapana Babu Ali, ni mwendo wa masaa mawili tu kutoka katika uwanja wa ndege Dar es Salaam Mwalimu Julius Nyerere mpaka Dodoma. Kwa natazama kwamba ni safari ya muda mfupi sana, haitoleta athari kubwa sana kwa wachezaji.
Sawa sawa. Tuangalie sasa kuendea kwenye huo mchezo wenyewe na squad ambayo imeenda pale Dodoma, tukiona baadhi ya wachezaji karibia wote wakiwa wamesafiri na squad nzima.
Kabisa.
Utakuwa ni mchezo aina gani kutokana na tumeona mechi za hata za ligi kuu Tanzania bara vile ambavyo zinakuwa ngumu sana kwa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji?
Kabisa. Yes, Babu Ali, mchezo tutarajie uwe na ugumu kwa kiasi kikubwa sana, na kitu ambacho kinaongeza huu mchezo kuwa mgumu zaidi, tukitazama kwenye michezo ya hivi karibuni kati ya Dodoma Jiji na Young Africans kwenye michezo mitano ya mwisho kuweza kukutana, hususan katika michezo ya ligi kuu, Young Africans wameonekana kuwa bora zaidi kuliko Dodoma Jiji. Kwenye michezo mitano Young Africans wameweza kufanikiwa kushinda yote michezo mitano. Dodoma Jiji hajaweza kuweza kuisumbua Young Africans kuweza kupata hata sare. Na tukitazama kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, ndiyo Dodoma Jiji iliweza kuonesha ushindani mkubwa baada ya kwenye benchi la ufundi wakiwa na mwalimu ambaye mwenye uzoefu mkubwa sana na soka la Tanzania, Francis Baraza ni mwalimu ambaye amepita timu nyingi sana katika upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua vizuri soka la Tanzania na anajua vizuri kuweza kucheza mechi kubwa hizo sana kama Yanga na Simba. Kwa hiyo ndio Kitu ambacho kilileta ugumu kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Francis Baraza aliweza kuisoma vizuri Young Africans namna gani ya kuweza kucheza nao, hususan namna ambavyo wanacheza kwenye low block wakiwa wanacheza na Young Africans, ambapo mchezo ulifanyika katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ugumu utakwenda kuwa kwa sababu Dodoma Jiji walionja testi ya Young Africans msimu huu na Young Africans imeonja testi ya Dodoma Jiji msimu huu, na benchi la ufundi ndo lile lile. Dodoma Jiji wako naye Francis Baraza. Tena kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ligi kuu ya NBC, Francis Baraza alikuwa hana muda mrefu sana na kikosi cha Dodoma Jiji. Kwa hiyo tazama kutoka Februari 5 ambapo alicheza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, takribani miezi miwili na siku kadhaa kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo natazama mwalimu Francis Baraza amepata muda mwingi sana kuweza kukaa na wachezaji wake na wiki nzima hii, kwa sababu wao walikuwa hawapo kwenye mashindano ya CAF, walikuwepo nyumbani kwao Dodoma akiweza kufanya maandalizi kuwasubiria Young Africans. Na mwalimu Francis Baraza aliwapa wachezaji wake wiki moja kwa ajili ya kuweza kupumzika, kufanya recovery. Wamerejea kambini kuweza kujiandaa na Young Africans. Na uzuri ni kwamba kwa upande wa Dodoma Jiji wachezaji wao ambao walikuwepo majeruhi tayari washakwisha kuungana na kikosi, wako fiti. Kwa hiyo na Young Africans wachezaji ambao walikuwa majeruhi wako fit. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kukutana na full mkoko wa Dodoma Jiji na full mkoko wa Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakwenda kuleta testa hadhi ya hatua ya 16 bora kuelekea kwenye hatua ya robo finali ya ile kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mzuri, utakwenda kuwa na testa ya aina yake, mbinu za walimu utakwenda kuzishuhudia, lakini pia ubora wa wachezaji mmoja mmoja utakwenda kushuhudia. Lakini tukitazama kwa upande wa Dodoma Jiji, wana wachezaji ambao washakwisha kupita Young Africans na wanapokutana mara nyingi wachezaji kama hawa waga wanaonyesha upinzani kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mchezaji Manuel Martin ambaye alipita Young Africans hata kwenye mchezo wa Februari 5 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni mchezaji ambaye alikuwa na hatari kubwa sana kwa upande wa Young Africans, hususan akitokea upande wa kushoto kwa sababu yeye ni left footer. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans watakwenda kukipata kuweza kupata upinzani sasa halisi kutoka kwa wachezaji ambao walisha kupita Young Africans. Na tuliweza kufanya mahojiano na Emmanuel Martin, alizungumza kwamba naye pia ana target za kuweza kuonesha kiwango kikubwa kwenye mechi za Yanga ili aweze kushawishi uongozi wa Young Africans, huenda wakaweza tena kumrejesha Young Africans kwa kuwa anaipenda sana Young Africans. Kwa unaona pia ni ugumu wa mechi ambao utakwenda kuwepo. Lakini sasa tutazame kwenye makaratasi kati ya Dodoma Jiji pamoja na Young Africans. Kwenye michezo ya ligi kuu wote washakwisha kucheza michezo 20-20. Young Africans kwenye michezo 20 ameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 17, akaweza kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Kagera Sugar, akaweza kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam Football Club pamoja na EF kwenye raundi ya kwanza. Lakini tukitazama kwa upande wa Dodoma Jiji, wao washakwisha kucheza michezo 20, wameweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi michezo 6 tu Babu Ali, michezo 5 wameweza kupata sare, lakini wameweza kupoteza michezo 9. Tazama idadi kubwa sana ya michezo ambayo Dodoma Jiji wameweza kupoteza msimu huu. Lakini tukitazama kwenye mabao, Young Africans wameshakwisha kufunga mabao 49, wameweza kuruhusu mabao 11. Kwa hiyo ukitazama Young Africans hapo wana faida ya mabao 38 ambao ya kuweza kufunga. Lakini tukitazama kwa upande wa Dodoma Jiji, wao wameweza kufanikiwa kuweza kushinda mabao 15 Babu Ali, na wameweza kufunga kuruhusu mabao 21. Kwa hiyo unatazama kabisa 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 kabisa.
Hayo wameyaruhusu 21.
Kwa hiyo ukitazama wanabakiwa wanadaiwa mpaka hivi sasa mabao 6 Dodoma Jiji wakiwa wamejikusanyia pointi 23, wakati Young Africans takribani wana pointi 50 kama na 9 hivi Babu Ali. Kwa hiyo ukitazama kwamba kwenye makaratasi Young Africans imezidi parefu sana Dodoma Jiji kwenye upande wa numbers, namna ambavyo wamecheza kwenye ligi kuu ya msimu, namna ambavyo timu zote zimeweza kupata nafasi ya kuonesha kile kitu ambacho wako nacho. Kwa hiyo kwenye makaratasi natupa mchezo na taswira gani?
Young Africans ni bora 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 kweli kweli, Babu Ali. Young Africans mpaka hivi sasa ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC, ndio timu ambayo inaongoza kuweza kufunga idadi kubwa sana ya mabao, ndio timu pia ambayo inaongoza kuruhusu mabao machache zaidi. Kwa hiyo ukitazama Young Africans kwenye upande wa striker, kwenye upande wa attacking iko bora maradufu zaidi, lakini pia kwenye upande wa defensive, upande wa ulinzi wako bora kwa kiasi kikubwa sana. Wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo kwenye upande wa attacking si bora sana, ni standard, ni kawaida, kwa sababu kwenye michezo 20 mna mabao 15. Hapo ukiconvert Babu Ali, kuna nusu chance kwenye kila mchezo na sio kwenye kila mchezo kupata bao moja. Lakini Young Africans wana michezo 20, wana mabao 49. Kwa hiyo ukitazama wana advantage kwenye kila mchezo kuweza kupata mabao 2.5 kuelekea mabao 3 kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni namba nzuri kwa upande wa Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwenye eneo la ulinzi changamoto Dodoma Jiji wameweza kuruhusu mabao 21 kuliko hata mabao ambao wao wameweza kuyafunga. Kwa hiyo unaona kwamba inakwenda kukutana timu ambazo mbali sasa na mbinu za walimu, tukija kwenye makaratasi Yanga ina nafasi kubwa sana kuweza kuinyanyasa Dodoma Jiji. Ukichukua namba za kwenye michezo mitano, Dodoma Jiji haijaweza kupata hata sare moja. Ukichukua namba kwenye performance kwenye squad ya Young Africans na squad ya Dodoma Jiji, unakuja kugundua Dodoma Jiji na Young Africans kama na mashariki na magharibi, au kama ni kusini na kaskazini, yani mbingu na ardhi, kuna utofauti mkubwa sana. Young Africans imewazidi Dodoma Jiji kwenye kila idara, Babu Ali. So kwenye instrument ambazo zinatumika kwenye maandalizi, na kwa kiasi kikubwa sana Dodoma Jiji waliweza kutumia mbinu ya low block, lakini wakaja wakafeli kipindi cha pili kwa sababu wamekwenda kukutana na Young Africans ambayo kipindi cha kwanza inacheza vizuri, lakini wanatunza energy yao, lakini kipindi cha pili wanakuja kufungua turbo, na ndio maana umeona waliweza kushindwa kuweza kushikilia bomba Dodoma Jiji kwa Young Africans, na Young Africans ikaweza kupata bao moja kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ukitazama mechi kwenye namba, Young Africans ina nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo mazuri, lakini football inapaswa iweze kuheshimika. Football is dynamic. Imepita miezi miwili toka Young Africans na Dodoma Jiji walivyoweza kukutana. Kwa na imani kwa upande wa Dodoma Jiji watakwenda kufanya kuna mabadiliko kiasi kikubwa sana toka walivyocheza miezi miwili iliyopita. Huenda kiufundi kuna vitu ambavyo vimeongezeka, na kwa upande wa Young Africans test ambao wamepata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huenda wakaenda kuweza kuiadjust kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Lakini angalizo kwa upande wa Dodoma Jiji waweze kutumia muundo wao wa kwenye ligi kuu kuweza kutumia low block. Huenda wakijitahidi kuweza kusema kwamba waweze kuwaiga Young Africans, wasije wakaweza kupata kipigo kizito zaidi, kwa sababu Young Africans tension energy ambayo wametumia kwenye ligi ya mabingwa wakiapply kwenye mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, na kama ambavyo tuliweza kumtazama na kuweza kumsikia Rais wa Young Africans Engineer Hersi kwa kuweza kuzungumza kwamba na wachezaji wake baada ya wao kuweza kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, akawaambia kabisa nguvu kubwa inatakiwa tuweze kuipeleka kwenye vikombe ambavyo vimebakia, kwenye mashindano ambayo yamebakia, Azam Sports Federation Cup pamoja na ligi kuu ya NBC. Tukumbuke Young Africans hao ndo mabingwa watetezi. Kwa hiyo hawatoingia kitoto kwenye mchezo huu kuweza kusema kwamba namna gani ambavyo watakwenda kudharau. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani Hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.